Tunaona kama mbunge Tundu Lissu ambaye amepigwa risasi na mpaka leo hatujajua ni nani aliyofanya vile. Jambo kama lile linatufanya watu tuanze kufikiria tunapofikiria, kwa sababu Lissu ni mbunge ambaye amekuwa yuko mstari wa mbele kutoa maoni yake, kukosoa pale inapokosoa, pale inapobidi, kuelezea vitu ambavyo anaona kwamba haviendi sawa. Amekuwa akitoa ushauri mkubwa sana wa kisheria. Sasa anapopigwa risasi namna ile na hatupati majibu, tunafikiri kwamba labda anapigwa risasi kwa sababu tu ya ile kutumia haki yake ile ya kujieleza. Kwa hiyo tungetaka serikali kwa kweli iheshimu hizi haki za kisiasa watu walizonazo, na pia matukio kama yanayotokea, kwa mfano watu wanapotea, tupate majibu, vinginevyo tutakuwa na hofu kwamba labda serikali yetu ndio inatufanyizia.
Okay mama, neno lako kwa Watanzania lolote unaojisikia kuwaambia.
Watanzania wenzangu, kwanza ningependa sana tufahamu kwamba masuala ya haki ni haki zetu. Yaani haki za binadamu ni haki tulizonazo kama binadamu. Tusiwe waoga. Watanzania wengi wamekuwa waoga sana kujieleza, kusema ukweli. Unakuta mtu anataka kukuambia kitu anasema, lakini usije ukanitaja. Hapana, kama haki ni ya kwako lazima uifuatilie. Tuheshimu haki za wengine na pia tulinde haki za wengine na tutetee pale tunapoona za kwetu zinaminywa. Asante.